Chomoza, a hub of hope.
Kwa kweli ni mapenzi yake Mungu ametupitisha kwenye milima na mabonde, kwenye misitu na nyika, kwenye vijiji na miji, na hatimaye leo tuko hapa.
Yeah. Yes. Yes.
Ni kama juzi ukiniuliza mimi ambaye nimekuwepo katika safari hii kwa muda mrefu kidogo.
Yes.
Lakini nimeona mengi, nimeshuhudia mengi, na kwa kusema kweli, Mungu akishakupa kibali na ukiwa unafanya jambo jema hususan kwa watu wengi,
Yes.
sisi tunasema kwamba inatupa faraja kwamba tumechaguliwa sisi kufungulia wengine dunia na sio watu wengine. Sio rahisi sana kuwa na muda mrefu wa kufungulia watu dunia namna hii.
Yes. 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 Yes.
Katika miaka 24 tunajua wengi walianza wakafikia pahala wakapotea, wengi walianza wakapotea hapo hapo, wengine wapo hapo wakikongoja lakini kwa shida sana.
Yeah. Yes. Yeah.
Lakini sisi Mungu ametubariki, ametuverify pamoja na yote, lakini tumesimama imara katika miaka 24, na tunawashukuru Waklauzania wote duniani ambao wao ndo watufanya tuamke kila siku asubuhi na kusema kwamba yeye Mungu, tunaenda kufanya kazi yako kwa mara nyingine tena.
Ametuverify. Yes. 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 Yes.
Yes.
Yes. Tunatambua kazi yako, tunatambua nguvu zako. Tunajua wewe ni mkuu wa maudhui wa Clouds Media. Na hapa katikati mlinyamaza kwa sababu ya ugonjwa wa Uviko 19 Corona. Mmerudi tena. Ujio wenu mliokuja nao, je, umekuwa na matokeo mazuri kwa watu? Je, mmeona watu wamepokea tofauti na mwanzo mlivyoacha na mlivyokuja? Je, kuna utofauti wowote hapa?
Swala la uviko liathiri sio tasnia moja tu,
Yeah.
liathiri tasnia nyingi.
Yeah.
Sisi shughuli zetu nyingi ni shughuli za umma, kwa maana kwamba una shughuli za studio, lakini una shughuli ambazo kama hizi unakutanisha umma mpana na unafanya kile ambacho umma ule umeridhia kukipokea.
Yeah.
Kwa hiyo hauwezi kusema uongo, hizo changamoto zilikuwa kubwa. Tulisitisha shughuli nyingi za umma kwa miezi karibu 6-7. Lakini tunashukuru Mungu kwamba kulikuwa kuna mbadala, kwa maana kwamba hata kile ambacho tulikuwa nakienda nacho kwenye milango ya studio au nyuma ya milango ya studio kilienda vizuri na dunia ilielewa, kwa sababu usingeliweza kukataa au kubishana na hali halisi ya wakati huo.
Yeah.
Lakini tunashukuru Mungu hilo limepita. Mwaka wa 24 ndio huu. Na sisi tunausherehekea mwezi mzima. Tumeanza toka tarehe 2 Disemba, tutaenda nao mpaka tarehe 2 Januari, Mungu akituweka hai.
Wow.
Basi tuna imani ndani ya muda huu wa msimu huu wa shukurani tutaweza kugusa mioyo ya watu wengi sana.
Yes.
Mara nyingi tunaitumia sana Disemba kufanya mambo kama haya, kufanya shughuli zenye hisani badala ya kufanya shughuli za kibiashara.
Wow.
Lazima utengeneze uwiano katika maisha, na tunashukuru kwamba tumebarikiwa kuzaliwa wakati ambapo msimu unaruhusu hayo mengi.
Yes. Wow, wow. Bosi, tunakufahamu, tunafahamu jitihada zako. Wewe ni bosi wetu Seba Maganga. Najua unafanya kazi nyingi, una jitihada nyingi wewe pamoja na watu walioko nyuma yako. Na nafasi kama hizi ama sherehe kama hizi ni kama outing zako. Si ni kweli?
Ni kweli sahihi.
Unajisikiaje kwa mwaka mwingine tena kama outing yako, kama refreshment yako kuwepo katika usiku wa Christmas Carols ambayo imebebwa sana na Clouds Media Group, sana sana Chomoza na Gospel Track? Unajisikiaje bosi?
Ni verification ya maana.
Jesus ametuverify eh?
Ni verification ya maana sana.
Yeah.
Ukishapata verification kama hii kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo inakupa hamasa. Lakini kwa sisi ambao tunafanya hii shughuli, na wewe ni shahidi, kuna mchanganyiko. Kuna kufurahia shughuli kama mhudhuriaji ambaye amefuata burudani hii, alafu kuna kuwa nyuma pazia kuhakikisha shughuli inafanyika kwanza, kabla, wakati na tathmini baadaye.
Yeah. Yeah, yeah.
Kwa hiyo hivyo viwili vyote lazima uvibalance, uweke kwenye mezania moja.
Mm-hmm.
Ni muhimu kwa sababu mwisho wa siku ukiruhusu kimoja kizidi kingine, inaweza ikawa shida.
Yeah. Mm-hmm.
Yaani ukiruhusu kazi iwe kubwa sana kuliko ku appreciate vipaji hivi unavyovisikia na namna ambavyo wanamsifia Mungu, utakuwa umebubikwa na kazi ambayo haitakuwa sahihi sana.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini wakati huo napo ukiruhusu uwe mburudishwa moja kwa moja, challenge yake ni kwamba utashindwa kutenda majukumu yako ya msingi.
Yes. Yeah. Yes.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba ametupa hiyo balance, na ndio maana tunafurahia, tunafanya kazi tukiwa na faraja na furaha, kwa sababu ni kazi pamoja na dawa. Yeah.
Yes. Nina swali moja la uchokozi dogo sana. Kweli Clouds Media imewafungulia dunia watu wengi ama imewafungulia dunia baadhi ya watu wanaojulikana au hii imewafungulia watu wote kwa ujumla? Kwa mtazamo wako.
Okay. Kwanza kitu kimoja ambacho ni muhimu sana kukigusia ni kwamba Clouds Media Group haifanyi kazi kwenye chumba kilichofungwa na kufuli.
Wow.
Clouds Media Group inafanya kazi na wadau wa aina mbalimbali katika sekta mbalimbali.
Wow.
Uweledi wetu sisi mkubwa ni burudani, wa pili ni mawasiliano kwa umma, wa tatu ni kuunganisha nukta.
Yeah. Yes.
Yaani ikiwa kwamba kuna hitaji la muziki wa gospel kwa walaji, kazi yetu ni kuchukua the best of the best na kuwafanya wakutane na walaji wao kama hapa.
Yeah. Yeah.
Ndio shughuli yetu.
Wow.
Kwa hiyo hatuifanyi peke yetu, tunafungulia watu dunia tukishirikiana na wenye uwezo wa aina fulani.
Wow. Mm. Wow.
Tutaongopa tukisema kwamba unajua sisi, hapana.
Mm-hmm.
Sisi tuna eneo letu la kucheza. Muhimu, muhimu, silichukui poa, lakini sisi sio wadau pekee.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Ndio maana mara kwa mara tunatoka nje na kushukuru wadau mbalimbali, kuambia kwamba okay, ninyi mliwezesha hili, ninyi mlileta utaalamu huu, nyinyi mlileta rasilimali hizi, nyinyi mlichangia fedha hizi, ninyi mlifanya juhudi hizi.
Yes. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Wote kwa pamoja tunaweka katika mezania moja na tunahakikisha kwamba jambo linakuwa 100%.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ni dhahiri shairi kabisa kwamba zoezi la kufungulia dunia kwanza halina ukamilifu.
Yeah. Yeah.
Huwezi kusema kwamba imetosha, no, sio kweli.
Yes.
Pili, huwezi kusema hapana, hii yani ni mimi tu. Hapana, huwezi kusema hivyo.
Yeah. Yeah.
Unatakiwa appreciate, utambue eneo lako la ubobezi na utambue mchango wa watu wengine.
Yeah, very true. Wow, thank you so much. Na huyu ni Seba Maganga, bosi wetu. Thank you so much. God bless you.
Tumekuverify. Na Yesu amekuverify.
Tumekuveri. Ah, thank you so much.
Tuna? Yeah. Now.
Asante.
Chomoza, a hub of hope.